About Bongo TV.
Taarifa ambayo ya kusikitisha kwa sasa hivi ambayo kila mpenda muziki duniani imemfikia ni kifo cha rapa AKA au kwa jina lake halali anaitwa Kiernan Jarryd Forbes kutokea South Africa. Inaripotiwa kuwa ameuawa kwa kupigwa risasi usiku wa kuamkia leo akiwa ndani ya gari lake huko South Africa, Durban. Inaaminika kwamba mtu mwingine anayeaminika kuwa mlinzi wa AKA pia amejeruhiwa, huku mtu mwingine ambaye hajulikani ambaye inafahamika kuwa rafiki yake AKA pia aliuawa. Taarifa hizi ni moja kati ya taarifa ambazo zimechukua vichwa vya habari kwa sasa hivi na zimeteka hisia za watu kwa sababu tweet ya mwisho ambayo ametweet rap AKA ni masaa machache kabla ya tukio hilo kuripotiwa. Sasa unaambiwa kwamba polisi kutoka mjini Durban nchini Afrika Kusini ikithibitisha kutokea kwa kifo cha rapa AKA. Nimethibitisha kupitia sehemu tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii na nitakufahamisha na nikuonesha hapa. Ni moja kati ya habari ambayo imeteka vichwa vya habari sehemu tofauti tofauti. Katika News 24, hii ni website ambayo inatoa habari kule South Africa, imetoa taarifa hiyo hapa kwa kuandika kwamba our son was loved, Kieran aka Forbes gunned down in Durban, parents confirmed. Wazazi wa AKA wamethibitisha kutokea kwa kifo hicho. The parents of well-known rapper Kieran aka Forbes has expressed their extreme sadness at the loss of their son. Hii naona ni News 24, lakini pia kupitia website nyingine inaitwa Eyes Witness News ya huko huko South Africa, wao walipost na kuandika AKA killed in drive by shooting in Durban. Durban ni mji wa huko South Africa. Sasa wameandika kwamba AKA ameuawa kwa kupigwa risasi huko Durban. Unaona ni habari ambayo imeteka vichwa vya magazeti na sehemu website zote duniani kwa sasa hivi. Ni taarifa ambayo imezidi kuchukua headline. Unaona hapo EWN reporter wao wameandika the Palagoth service team is met with leadership as they arrive on the scene. They are here to remove the body of award-winning music Kieran Jarryd Forbes aka and his protector after their ambushed shoot and killed late last night. Taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba alikuwa akienda kwenye birthday yake, yani alikuwa na wenzake ambao walikuwa wanasherehekea birthday yake. Sasa baada ya kusherehekea tukio hilo ndio likatokea. Lakini pia familia ya rapa AKA nimekwambia kwamba wamethibitisha kutokea kwa kifo hicho Ijumaa ya Februari 10, 2023 usiku, na kwa sasa wanasubiri taarifa zaidi kutoka kwa jeshi la polisi. Hii ni taarifa mbaya na vile vile ni taarifa ambayo imechukua vichwa vya habari, lakini pia wapenda muziki pamoja na wafuatilia kiwanda cha muziki wamepata na mshtuko kwa sababu ni taarifa ambayo imewashtusha sana. Ni hafla sana taarifa hii kutokea. Niandikie wewe kwenye comment hapo chini, una maoni gani kwenye swala hili? Wasanii wamekuwa wakiondoka kwa kupigwa risasi, kuna bifu gani ambazo zinaendelea kupitia hichi ambacho pia kinatokea na kuendelea? Nitaendelea kufikishia taarifa hapa na nikwambie ni kitu gani ambacho kinaendelea kupitia sehemu tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, lakini pia ripoti zitakapotoka na kuthibitisha kuwa sababu ilikuwa ni nini mpaka kupigwa risasi. Endelea kufuatilia About Bongo TV. Karibu.
Bongo TV.